Boda oye! Boda boda oye! Kwa mara mingi kwa wakati wa siasa watu wa bodaboda wanatengwa. Watu wa bodaboda hawapatiwi nafasi ya kuongea kwa hizi forum za siasa, na watu wa bodaboda ndio wanatumika kama billboards. Watu wa bodaboda wanatumika kama billboards. Sasa sisi tunasema namna hii, it whether one term, it whether two term, lakini watu wa bodaboda, watu wengi wanasema tukitengeneza serikali tutengeneza na watu wa bodaboda, lakini ikifika na saa ya kuongea hawatupatii nafasi. We must have our own stand like watu wa pikipiki na bodaboda as unity. Bodaboda power! Bodaboda power! Tusikubali kutumika kama billboards. Saa hizi tujipange na tukue kwa mstari na tukue kwa mstari ya kujipanga kwa siasa, na tukue kama watu wa pia ODM kama Kibra. Asanteni sana.
We hata hujataja shida ya watu wa bodaboda. Sasa hii ndio ubaya ya watu. Haya, tunaendelea, si ndio? Wacha nichukue hii nafasi sasa. Kiongozi ya vijana Bwana Derrick.
Vijana power! Vijana power! Asanteni sana. Mimi naitwa Derrick Odhiambo Otieno. Na leo nimefurahi sana hapa kukua hapa Kibra. In short, I am a proud son of Kibra. Na naweza anza kusema hivi. Hapa Kibra ukiangalia 90% ya watu wako ni watu wenye hawana. Na leo nataka kusema there is no glory in poverty. Hakuna furaha kwa umaskini. Na tumekuwa tukisupport ODM hizi miaka zote. Na hii ODM ndo tunajua inaweza tusaidia to propel to another level. So mimi kenye nawaomba, ODM must continue. We cannot afford to break the table, but we can only afford to arrange the table. So mimi nawaomba hapa watu wenye wako hapa wote, this is not the right time to divide ODM, but this is the right time to unite ODM. Juu bila ODM, ODM imefanya watu wengi ni matajiri. ODM imefanya watu wengi wanatembea na V8, lakini angalia hawa vijana, sura haifanani na ID. Sura inasema kijana ni kijana, lakini ID inasema kijana ni kijana, lakini sura inasema yeye ni mzee. Juu shida yenye kijana anapitia, na hii shida yote inatokea. Hata ukiangalia hapa Kibra, hakuna MCA kijana. Ukiangalia hapa Kibra, ma MCA wote ni wazee. Na vijana, mimi naomba this time round, kijana, mimi naomba this time round, watu wachukue ID na kura. Watu wachukue ID na kura. We must change the system, and we cannot fight the system while we are out. We will fight the system while we are inside. Kitu ya pili, hakuna watu wenye wamepigania Kibra Raila Amolo Odinga kama kuliko watu wa Kibra. Watu wameumia hapa kwa maandamano. Tunaomba compensation inaenda kufanyika. Tunaomba mchukue hata watu wawili wa Kibra wakue kwa hiyo committee. Juu hakuna venye watu wa Kibra wanataka kukompensatiwa and yet hakuna watu wetu kwa hiyo committee. Hiyo itakuwa watu wanatuchezea. So tunaomba hii mambo ya compensation ikifanyika, let the people of Kibra be there. Hiyo ndo kenye tunaomba. Kitu ya mwisho, mambo ya maji. Maji inasumbua wamama hapa kabisa. Na yetu tuko na governor mwenye ni Sakaja. Sisi tukenya tunaomba maji, mambo ya maji. Maji, maji, tafadhali ni maji. Maji ni uhai. Maji lazima ikujie watu wa Kibra. Na ya mwisho kabisa, Winnie, tumepoteza shujaa, shujaa wa chama, foot soldier wa chama, kijana mdogo sana pale Kisumu ndogo anaitwa Okoth Pele. Hakuwahi kosa kwa maandamano yoyote ya chama. Hakuwahi kosa kwa maandamano yoyote ya chama. Na kesho ni harambee ya Okoth Pele. So sisi tunaomba kama tutapata msaada kama vijana, at least tupeleke Okoth Pele nyumbani. Na saizi party iko under Oburu Oginga. Na sasa sisi kama vijana tumekubaliana tunalinda ground. Asanteni sana. Oh, poleni. Harambee Okoth Pele ni leo. Asanteni sana.
Haya. Si tunaendelea vizuri? Haya, wacha sasa nichukue hii nafasi Jakanyada.
Najua Kiswahili ni ngumu lakini itabidi upambane. Karibu sana Ole Lenku. Junior huyu Kiswahili na yeye utasikia ni vitu mbili tofauti. Karibu Ole Lenku.
Yala, unajua mimi najua Kiswahili. Kwa hivyo usiongee hivyo. Wana ODM, uko tayari?
Leo ni leo, na tunataka kusema vile nimeona mtoto wa baba, tunajua ODM itakuwa reform. Juu unajua sisi kama vijana hatuwezi fuata wazee sana, watoto wanaingiza sisi kwa simu. Kwa hivyo tunataka vijana watoke. Hii chama ni yetu sisi wote, sio ya wazee. Kwa hivyo
Tunataka kama kila kitu inapangwa kwa chama, vijana watakuwa kwa hiyo chama. Juu vijana ni nguvu ya chama. Mimi nataka kusema hivi Winnie, vile baba alikufa, huwezi kuwa nje na kuna mwenye atakuwa kwa chama. Wewe mpaka kuwe ndani ya hiyo chama. La sivyo hao watu watauza hiyo chama. La sivyo hao watu watauza hiyo chama. Mimi nataka kuwe ndani ya chama ya ODM. Na kuwe ndani ndani kabisa. Huwezi kuwa nje na wale watapeli ndio wako ndani, ndio wanapanga vitu ya chama. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Kwa hivyo amuka, sisi tuko nyuma yako. Na tunataka vijana wote wakae kwa party. Hakuna mwenye atafukuzwa kwa party. Hakuna vijana atafukuzwa kwa party. Na kama wanataka kujua vijana ndio nguvu ya party, mpaka wataona vile sisi tutamenyana na hawa watu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, vile vile umekuja hapa siku ya leo, hii Kibera tunataka ikuwe vile ilikuwa kitambo. Saa hii wakati baba alisema ni left, ni left. Hakuna mwenye anaingia hapa na pati nyingine. Hakuna mwenye anaingia hapa na pati nyingine. Kwa hivyo tunataka tu face boma. Boma ibaki ya ODM. Na tunataka ofisi zote ya chama bandera peperuse juu ndio ionekane hii ni bedroom ya baba. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nataka kumalizana nayo, mimi nataka kusema hivi, viongozi mpake changanyo kwa chama, vijana, wazee, wamama na kila kabila kwa chama. Chama haiwezi kuwa ya watu wawili, hiyo haiwezi kuwa chama. Kwa hivyo mimi kama Jakanyara, hii party ya ODM tumeshafanya maandamano na tumesharusa mawe, hatuwezi wache wengine. Hapa tu ndio tunataka tukipigana kwa ODM, matunda yangu itatoka namna gani? Tunataka ukizeeka kwa party, iko matunda inatoka kwa party, una benefit. Kwani hii party ya ODM ukipigania ukuwe mzee, sinatakana upate hata mishahara ya 3,000 ulipigania chama. Chama inaingiza pesa mingi na wale wanakula ni wachache tu. Kwa hivyo tunataka hiyo party ya ODM yetu isaidie wazee na hao wamama wajane. Ndio chama ikuwe chama. Kama mtu anapigania chama anajua matunda inakuja. Ile kazi inatoka kwa ofisi ya ODM juu ikikuja kwa ground, tunataka ikuje kwa njia ya haki. Ikikuja ina hizo machazi inatangazwa hapa Kamkunji. Sio inapewa wachache wanapiga nao kona, wanauza polisi. Atieko. Jothurwa kora atieko. We kora wuo gi Winnie. Winnie an akwayo kama. Mabo kabila okora, an ok ane mudho e ot. Awacho niya, e chama mar ODM ka, kane baba otho, to in ema ne in kode.
Wadwa ni ODM kacha nyaka iyude lemo. Mane koro e gine umodong', e kampuni umodong'. Ok inyal bedo e kampuni oko jomoko ema pango tich e iye kacha. An ing'e ni giloso ang'o? Koro e chama kanyo nyaka ibed in ming'iyo gimoro amora. Nono to jogi, nomination jogi biro paro jopiny gi kaka pes madongo dongo to joma jopiny dwaro to ok gimi tiket. Mano gibiro ketho chama, an ema oyiera mondo mi awachni. Koro nyaka wang'i kaka joma jopiny dwaro oyud tiket mar chama mondo party wa mar ODM obed motegno. Iwinjo? Katieko tawacho niya. Katieko tawacho niya jokenyanam. Bed mos. Jothurwa, chama wa mar ODM ni uneno mana kaka dhano ohere. Opong' nyaka kucho.
To wakwayo niya, beruru gi bura achiel maduong' maromo gi tugo muga. Mondo weche moko maneno suku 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 ma chando wije chama gi. Wang'iuru kaka wanyalo tieko to miwa one direction. Nikech baba ne owacho niya, wawero wer mar broad base ni nyaka 2027. Dong' mano adieri? To nowacho ni wabunge kik wer werni. Omiyo joka expert mowinjo bed ni wero werni. Joka tiyonwa to giwinjo pachwa. To sani ji te odonjo wero ma werni tich ma gitiyonwa onge. Koro wadwaro ni mondo gilokre giwinj jopiny nigi sida mar ang'o. Iwinjo? Gitinwa, ging'e ni to problem ne machandowa e Kibera ka. Wan gi sikunde mang'eny ka, nitie nyithindo ma ok dhi sikul. Wadwa ni wayud support koa malo mondo nyithindwa osom. Ka ok kamano, Nyasaye mondo ogwedhuru, ero kamano.
Haya. Huyu anaitwa Olelenko, anaweza ongea mpaka kesho. Huyu ni Jakanyada Tenawas. Haya, tunaendelea. So wacha nichukue hii nafasi dakika 2 Steve. Huyu ni former organizing secretary. Sasa huyu ndio nilichukua kiti yake Winnie.
Aya basi, Mheshimiwa Winnie Odinga na Mheshimiwa Junior Odinga, kwanza tunasema karibuni sana. Aya, wananchi wazalendo, mnipe tu dakika moja, sina mambo mingi, niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, mimi kama Steve Ochieng Wuod Bondo, huyo Winnie na huyo Junior ni ndugu yangu, tunatoka village moja. Na nasema hivi, nipe tu time niseme point yangu. Aya, nasema hivi, tafadhali. Kama wanachama wa chama cha ODM, tumeambiwa na wale ambaye sahii wanasema wamechukua uongozi wa chama ya kwamba baba waliwaambia in private. Kila mtu akitoka nasema baba alimwambia in private. Lakini tukijua huyu Winnie dada yangu ndiyo baba alikufa akiwa na yeye kule India. Leo hii jua ikiwaka, tunataka kusikia baba alimwambia Winnie nini, kwa sababu baba alituimbia wimbo akasema anatuachia msichana mdogo. Kwa hivyo sisi tunajua Winnie Odinga kama ndio baba alituachia. Na cha pili nataka niseme hivi, sisi kama vijana ambiwa ati vijana wazee waongoze. Tafadhali, tumeambiwa wazee waongoze, sisi tutaongoza baadaye. Tunauliza Mheshimiwa Winnie Odinga leo ya kwamba ye pia anakubaliana na jambo hilo ya kwamba wazee waongoze, sisi vijana tusikoe kwa meza na kwa uongozi. Hayo maneno mawili tunataka kujua, lakini vile leo Winnie amefika, tumeona sura ya baba na tunakuuliza Winnie, kuja usimame kura ya UMP hapa Kibra. Wananchi wanakutaka. Nimesema na hiyo ndio ujia. Asanteni.
Asante sana Steve Wuod Bondo. Aya, security tafadhali. Ona tutoe watu hapo mpaka huko, hapo ni njia. Security tutoe watu hapo ndio tuendelee. Makelele, watu warudi nyuma huko. Watu warudi nyuma, nyuma kabisa ndio tuendelee. Toeni watu hapo. Haya, tunaendelea, si ndio? Sasa hapa nitachukua single mother wawili. We tulia, we ni mwanaume, enda jua kali. Single mothers wawili hapa. Haya, kuja. Single mothers wawili. Wawili huko. Ma, kwa nini mnampenda? Wero yo mami jui. 1, 2. Haya, we pia kuja. Nataka Winnie aone sura ya Kibera. Unajua nisipoleta sura mbaya atajua watu wanasikia vizuri.
We kuja, we ndio sura mbaya, kuja. Panda, panda, panda haraka haraka. Siko sawa hivyo? Haya. So on behalf of single mothers wote wawili ndio wataongea, si ndio? We kwanza ndio nataka uanze. Dakika moja.
Saseni mkoaje? Mimi naongea leo na nasema hii Katwekera iko na ubaguzi. Juu hata wakubwa wakipatiwa chanzo ya kazi wao hawatupei. Tuna kazi Winnie. Sisi young mothers tunateseka hapa ndani, wanakula juu yetu. Wacha pia si watupee. Watupee. Tunateseka hapa, kura yetu inatumika. Tunawapigia kura wanatutumia vibaya. Tunataka pia sisi watusaidie. Tumechoka kutumika. Orero naye amekula kura yetu sana. Anaenda nyumbani. Anaenda. Orero anaenda.
Hey.
Habari zenyu? Mko poa? Sitaongea siasa sana. I was urging Winnie. Sisi kama watu wa Kibera, we as mothers, tunauliza Linda Mama ilienda wapi? Winnie, can you solve that about? Where is Linda Mama? Linda Mama ilienda wapi? Only that, Winnie.
Asanti, ameandika. Haya. Hujasikia? Haya.
Vijana oye!
Oya, unaona kama umekaa hapo? Kiongozi mwingine akitajwa upige kelele ni kama we si one of us. Sawa sawa? Juu hakuna mobilization ndio imefanywa hapa. Sasa we kama una nini sijui nani asitajwe jina yake, hao viongozi wametuumiza sana.
We kama hutaki watajwe juu umepewa 200 utatoka hapo mbio.
Kibera oye! Mimi naye mnanitambua, si ndio? Naanzanga hivi. Vijana tuamke tuwakilishe, kwani nchi yetu ikuwe na amani. Ai, kila siku tele. Chunga wanasiasa wako tayari
Kutudanganya na siasa zao men ili tupigane. Maisha yetu imekuwa ngumu, kila siku tuwahangaika, kazi ngumu ngumu ndo tunapewa, hata vijana wanauliwa. What? Habari zenu. Mimi kama young mother wa hapa ndani enyewe tunapitianga ma challenges. Winnie, hakuna kazi, uko na watoto wanne ama watano ama wawili, mwanaume amekutoroka, lakini si ati ametoroka, pia yeye anajaribu, hapati kazi. Na tuko hapa Kibra, kazi ngumu ngumu ndo tunapewa, kama kuosha tu mtaro nini nini. Kwani sisi hatuna masomo? Tuko na masomo na tunataka na tunaomba uangalie maslahi yetu sisi kama young mothers na hata na mabwana zetu wenye watatokelezea. Asanteni.
Haya, tutulie sasa, si ndio? Tutulie sasa, saa ni kama tunamalizia. Tulia wewe. Odero Kodero. Huyu ni Deputy Organizing Secretary Kibra Constituency.
Honorable Winnie Odinga, huyu ndiye anaitwa Odero Kodero. Nataka kusema matendo mawili alafu nirudishe jukwaa. Ya kwanza nataka nianze na education, kwa sababu education is the equalizer. Winnie Odinga, hapa Kibera tuna celebrate B minus. Mtoto ambaye ametangulia within the Kibra amepata B minus. Hebu niambie, mtoto akipata B minus alafu hao wengine wamepata ngapi? Tafadhali tuweze kuangalia education na utusaidie, kwa sababu it's only education which is the equalizer. Ili hao watu watoke katika hii poverty, one of the indicators lazima ikuwe education. Sio ni kizungu jameni. Ni ya pili, nataka nikwambie vijana na wazee wanateseka katika Kibra. Raila Odinga wakati alikuwa, tulikuwa tunaweza kupiga simu na inaingia na tunasaidika. Mpaka tangu aende, vijana, wazee na wamama wameteseka Kibra ya kutosha.
Na inhali tuko na mbunge, tuko na ma MCAs na tuna kila mtu, lakini hawatusaidii. Wakati ni sasa uweze ukatokezea utusaidie. Na vile naona dalili hapa mbele, hao watu wamekuja hapa bila kuletwa, hao watu wamekuja hapa bila pesa, hao watu wamekuja hapa bila mtu kuwaleta hapa. Naona dalili, chukua hiyo dalili, tuendelee mbele kama hivyo hivyo. Wale ambao hawezi fanya kazi waende nyumbani. Ya mwisho ni 1 week maji hakuna Kibra, ni 1 week, 3 weeks, wananiambia ni 3 weeks maji hakuna Kibera, kwa sababu Kibera iko kitengo kitengo. Hapa ndani ni 3 weeks, huko juu kwa dosi imekuwa ni 1 week. Kwa wale ambayo wameweza sana imekuwa ni 2 days. Winnie, chukua hiyo mali, endelea. Na mimi kama Odero Kodero niko nyuma yako, kwa sababu mimi sijui kupinga baba, na mimi najua baba ndiye alikwambia. Wengine wanasema waliletewa ndoto. Nani anaweza letewa ndoto kushinda wewe? Ya pili, wewe ndio ulikuwa na Raila wakati alikuwa anakufa. Tafadhali kuja utuambie alikuambia nini, na hiyo ndio tutafuata. Asanteni sana, Mungu awabariki baba.
Haya, kwa sababu tuko na MCA mmoja peke yake Kibra, na huyu bado ndiyo chairman, deputy chairman Nairobi County, Bwana Honorable Ochieng Jera. Karibu before Junior akuje, tafadhali. Haya.
Aya, asante. Asante. Thank you. Mheshimiwa Winnie Odinga, ndugu yangu Raila Junior, Moses Ogeto ambaye ndio kiranja wa bunge wa Nairobi, na waheshimiwa wote ambao wako hapa, uongozi ya Kamukunji Pressure Group na mashujaa wa Kibra. Kibra hoi! Kibra hoi! Leo ni siku ya Winnie Odinga, na alisema leo anataka kusikia maoni ya wananchi. Kwa hivyo leo mimi pia natega masikio nisikie maoni ya wananchi. Yale mumesema tumesikia, na kazi yangu hapa ni kidogo sana, ni kuita hawa viongozi. Lakini kabla nimuite, vile wenzangu walivyosema hapa, Baba Raila Amolo Odinga ndiye alifanya tuwe na nguvu hii Kibra. Tukiwa na shida ilikuwa ni baba. Ni yeye alifanya tuheshimike Kenya hii. Nataka kuambia wana ODM, haya, haya. Nataka kuwaomba jamii yetu, naomba wakaaji wa Kibra, naomba wanachama wa chama cha ODM, kama hatuwezi ungana kama jamii moja, tutakarangwa, tutakarangwa na tutaisha. Kwa hivyo naomba tushikane pamoja mikono ili chama cha ODM iendelee kunawiri. Jambo lingine, nawaambia ukweli, bila ODM hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo nimeambiwa niite chairman hapa, chairman wa Kamukunji Pressure Group, Chairman Owino. Naomba mumpatie masikio na yeye aseme jambo ndio tuendelee.
Wananchi wa Kibra oye! ODM! ODM! Madam Ida, Madam Winnie Odinga na Raila Junior. Baba alituacha na vitu tatu. Baba alituacha na Gor Mahia ikiwa ya kwanza. Baba akatuacha na chama cha ODM na baba akatuacha kwa broad based government. Tulieni, tulieni. Sawa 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 sawa. Haya haya, sawa sawa sawa.
Madam Winnie, hii chama watu wetu wameumia sana sana. Hapa Kibra kuna wamama wengi wamebaki wajane, kuna vijana wengi wamebaki hata wana mabibi. Hata kuna wale walioza kwa jela miezi 6 wakarudi wakapata mabibi, watu wameenda. Na hizo zote zimefanyika hapa Kibra. Saa hii hawa watu wetu bado wako na roho ya kusimama na chama, lakini kwa chama tunaona kuna functions mbili. Chama baada ya baba kukufa, kamati ya chama walichagua Dr. Oburu Odinga kama party leader. Mkutano imefanyika leo, wanaongea hii, kesho wanaongea ile. Sisi kama wanachama na sisi kama supporters wa chama, lengo letu kuu ni kuhakikisha chama iko imara. Hatuwezi kuwa na chama moja ambayo inaitwa ODM, function nyingine inasema hii, function nyingine inasema hii. Kama kiongozi ni Oburu Odinga, Madam Winnie, Oburu ni anko yako na ni ndugu ya Raila Amolo Odinga mkubwa. Naomba nyinyi kama familia mkae chini. We kama Winnie, hatuwezi kubali ukae nje ya chama ama nje ya uongozi wa chama. Decision ikifanyika we uko nje, hiyo hatuwezi kubali. We ndio baba tunaona, we ndio baba tunaona. Baba yuko tena, lakini ametuachia Winnie na Junior. Hiyo chama baba amepigania. Baba akilia tear gas na mkula, tulikuwa tunalia. Hatuwezi kubali watoto wa babu wakuwe nje kwa uongozi wa chama. Hawa watu wote sasa wengi naona kumbe walikuwa wanadanganya baba. Hakuna mtu amependa, alikuwa amependa baba hata mmoja. Kwa sababu hizi vitu zinafanyika saa hii, kama watoto wa baba wako nje na wanajipiga kifua, hiyo ni chama gani? Hiyo ni chama gani? Hapa Kamkunji ndio baba alikuwa anaanza mambo zake. Na hii kiwanja ni baba ndiye alikuwa anakujia atatuanza nayo mambo zake. Na vile umekuja Winnie, vile umekuja hapa leo, sisi ndio tulikuomba kuja utufungulie hii kiwanja. Hii kiwanja huwa tunakuwa hapa every Sunday tukiongelea mambo ya chama. Hatuwezi kuwa tuna waste time yetu every Sunday hapa tukiongea mambo ya chama na ili hali zile vitu zinafanyika kwa chama.